Chuo cha Uhasibu mkoani Singida kimefanya bonanza la michezo kwa wanafunzi wapya kwa lengo la kuwakaribisha na kuwaonyesha fursa mbalimbali zinazopatikana shuleni hapo. Faraji Shechenga, mratibu wa manunuzi na ugavi, pamoja na Ambwene Stefan, mshauri wa wanafunzi, wanaeleza lengo la kufanya bonanza hilo.
Kwanza kabisa napenda kuwapongeza kwa kufika kwenu katika chuo chetu kwa ajili ya kushiriki nasi kwenye michezo kwa ajili ya wanafunzi. Kikubwa zaidi michezo hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza kwa level ya certificates, vile vile mwaka wa kwanza kwa level ya diploma na kwa level ya degree. Kama mnavyofahamu chuo chetu kinapokea intake au tuna intake tatu, tuna level ya cheti, tuna level ya shahada na stashahada. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa michezo hii rasmi kwa ajili ya kuwakaribisha ili kuwa karibu na mazingira, ili kuweza kufahamiana na ili kutengeneza umoja katika chuo chetu cha Uhasibu Tanzania campus ya Singida. Michezo yetu ilikuwa inajumuisha michezo ya mpira wa miguu kwa wavulana, lakini pia ilikuwa inahusisha michezo ya basketballs kwa ajili ya wavulana na netballs kwa ajili ya wasichana. Pia michezo yetu ilihusisha level zote, inamaanisha kuanzia level ya certificates, level ya diploma na level ya degree. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kuwaleta pamoja, kutambua michezo, kutambua fursa ambazo zinapatikana hapa TIA kwa kuwa tunahusisha michezo aina mbalimbali. Hayo ndio yalikuwa malengo makuu ya zoezi letu la leo. Kikubwa cha kuwashauri wanafunzi ni kufahamu malengo yaliyoleta hapa. Kikubwa ni kutambua, ni kujitambua wao kama wao, kwa sababu shule wamekuja kusoma. Kwa hiyo dhumuni kubwa la kwanza ni kusoma, lakini kwenye kusoma kuna mambo mengine yanajitokeza. Hivyo lengo la kwanza ni kusoma, wahakikishe wanasoma vizuri na wana achieve yale malengo ambayo wamejiwekea. Lakini kushiriki katika mabonanza kama haya nako kunatengeneza morali na kunaongeza motivation katika kuhakikisha wanafikia malengo yao vizuri.
Tulikuwa na wiki nzuri sana ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika taasisi hii. Wiki hii tulilenga kuwaonyesha mazingira, lakini vile vile wajifunze mambo mbalimbali ambayo huwa tunayafanya kama taasisi. Wamejifunza kuhusu kushirikiana wao kwa wao, ni jinsi gani wanatakiwa kuishi kwa nidhamu, kufuata sheria, taratibu na kanuni za taasisi, lakini vile vile tuliwapa wakati wa wao kuonyesha vipaji vyao mbalimbali, kwa sababu tuna hakika ya kwamba katika hili kundi kubwa la vijana wadogo lazima wana vipaji ambavyo wanavitumia. Kwa hiyo tuliwapa wacheze mziki, wacheze, lakini vile vile watuimbie, lakini waonyeshe vipaji vyao vya kucheza football, netball, basketball, volleyball, hivyo. Na kwa kweli tumefurahi kwa sababu tumepata washindi katika nafasi mbalimbali na tunawashukuru wafadhili mbalimbali ambao wamekuja na wamejitolea kwa ajili yetu. Na leo wametupatia zawadi mbalimbali. Tunaona hii ni fursa mpya kwetu kama taasisi ya Uhasibu Singida, lakini hii pia iamshe chachu kwa vijana waweze kuja kwa wingi katika taasisi hii, lakini vile vile wahakikishe ya kwamba sisi tunaangalia kesho yao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunashukuru Mama Samia, lakini vile vile tunashukuru uongozi mzima wa taasisi ya Uhasibu Tanzania kwa kutupa nafasi hizi ambazo tunatumia na vijana wanaonyesha vile vitu ambavyo wanavyo. Napenda kuwashauri wanafunzi, taasisi ipo kwa ajili yao, waweze kutoa maoni mbalimbali, lakini wafuate kile walichowaleta. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Anayesoma na kufaulu hakika anapata kazi nzuri. Taasisi ya Uhasibu inatoa product nzuri sana ambayo watu wengi wanakuja kutafuta wafanyakazi kutoka hapa kwetu. Kwa hiyo watumie vizuri wakati walionao wakiwa chuoni kwa kufuata yale ambayo wametumwa kuyafanya. Na nidhamu ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo wawe na nidhamu. Mwenye nidhamu lazima atafaulu katika kila jambo.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wameeleza jinsi walivyoshiriki na kufurahia bonanza hilo.
Tumeendesha mashindano ya bonanza pamoja na orientation, yani utambulisho wa wanafunzi wapya katika uongozi. Uongozi huo tunamaanisha ni kuanzia management hadi uongozi wa serikali ya wanafunzi. Management tulifanya kuonyesha majengo, baada ya majengo pia kuwatambulisha viongozi mbalimbali watakaoongoza katika mwaka huo husika wa masomo. Lakini pia tumejitahidi Kuwaweka aware kuhusiana mambo yote yanayoendelea huku chuoni. Lakini pia kwa nini tumefanya bonanza pale uwanjani? Kwa sababu mpira ni moja ya vitu ambavyo vina create good relationship between us. Kwa hiyo kwa kutumia mpira, yani football na netball, tukaunganisha mwaka wa kwanza ambao ni certificate, diploma mwaka wa kwanza, diploma mwaka wa pili, bachelor mwaka wa kwanza, bachelor mwaka wa pili na bachelor mwaka wa tatu. Lakini pia ili kuwatoa hofu wale mwaka wa kwanza wote, tuliamua kuweka competition hii na zawadi nono, ambao pia tulishirikiana na walezi wetu wanafunzi, mwalimu wa michezo kwenye utoaji wa zawadi hizo kama mlivyoshuhudia hivi leo. Lakini pia tumehitimisha zoezi letu la orientation salama ambao limeisha leo, limeisha na bonanza. Na bonanza lilikuwa zuri sana, michuano ilikuwa mizuri kati yetu na ilikuwa ime create good relationship between us. Lakini pia tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya tumeanza bonanza letu salama, ambao ufumbuzi rasmi ulikuwa ni siku ya Jumatano. Leo mshindi amepatikana, ametokea diploma ya pili, mshindi wa pili ametokea diploma ya kwanza. Tunashukuru Mungu, michuano imemalizika salama. Nipende kuwashauri wanafunzi waelekezwe mambo yote yale walioambiwa katika orientation ilipoanza sisi Jumatatu hadi ilipotamatika hivi leo. Lakini pia wafuate ule ushauri waliopewa na viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi wa usalama barabarani ambao ni
Kwa majina naitwa Steven Mason Lubawa, lakini kwa jina la usanii naitwa DLB. Tunashukuru mashindano yalienda vizuri, ulinzi ulikuwa mzuri, lakini pia cha kushauri katika hichi chuo tunaomba sapoti ili kukuza vipaji vyetu. So tu tunaishia kwamba tumeshinda basi watu wanajua tumeshinda, tunaomba vipaji vyetu viinuliwe. Yes, ni hilo.
Asante.